Ushindi, ushindi, ushindi na Yesu. Ushindi we. Ushindi, ushindi. Tunauwasha wa Sabato, tunauwasha moto wa kambi, tunauwasha.
Mungu aliangamiza kizazi cha Nuhu, ukisoma Mwanzo 6, kwa sababu ya nini? Uzinzi na uasherati. Sababu kizazi cha Nuhu nakwambia kwamba watu walianza kujitwalia wanawake waliowaona wazuri, wakawa wanajitwalia tu, weupe, weusi, wafupi, warefu, wanene na wembamba, walikuwa wanajitwalia tu. Mungu akasema, roho yangu kamwe haitashindana na mwanadamu. Uzinzi ni hatari. Kwa nini ni hatari? Uzinzi unafanyika ndani ya mwili wako. Dhambi nyingine zinatendeka nje ya mwili wako. Na ndio maana hata kwenye amri ya 7 ni amri fupi tu, usizini. Haina maelezo mengine. Usifanyeje? Usizini. Na kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 anasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, maana waashera na malazi yawe safi. Alafu anaendelea kusema maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Hata kizazi hiki kimeandaliwa moto kwa sababu ya uzinzi. Na vijana wengi leo tunazini. Na nini kinachosababishia marafiki tunaokuwa nao? Ni akina nani ambao wamekuzunguka? Umechagua akina nani waliokuzunguka? Wale waliokuzunguka ndio wanaotengeneza maisha yako. Wewe mwimbaji, tunaelewana vizuri? Yesu anasema haleluya. Anza upya. Amen. Wengine ni mamake na marehemu hapa. Sasa sema anasema wamechomoa injini za Suzuki, za Toyota, za nini, wapo hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya marafiki waliowasikiliza. Ukiendelea kusoma hiki kisa, Amnoni alimbaka yule dada kwa lugha rahisi. Ukisoma hizo Biblia inasema alimtenza nguvu. Maana yake alimuingilia kinguvu akambaka dada yake. Pamoja na kuwa dada yake alishamwambia, bwana, hiki unachotenda ni upumbavu katika Israeli, hata unaweza ukafanya, pamoja na kuwa ni dhambi, mimi ni dada yako, lakini unaweza ukaenda ukamwambia tu nataka unioe, itakuwa ni heri kuliko hiki unachotaka kufanya. Lakini jamaa tayari, unajua ukianza kufanya hayo mambo, akili yenyewe huwa inapotea. Hebu mnanielewa vizuri? Akili yenyewe huwa inapotea. Na ndio maana wengi kwenye nimekuta maeneo ya huku watu wanacheza visengeli. Sijui visengeli, sijui visingeli, mnajua wenyewe. Usiku mzima. Ukienda kule kuna possibility kubwa sana ya kuzini. Tena 90%. Kwa nini? Huu muziki huu usione Lucifer alikuwa mwanamuziki mbinguni na aliposhuka huku, sio kwamba Mungu alimnyang'anya ule uwezo. Hakumnyang'anya vyote. Alichomnyang'anya ni kunijaribu mimi na kuniangamiza tu. Hicho ndo alimnyang'anya. Ila uwezo wake bado ni malaika ambaye ana nguvu kuliko sisi. Sio malaika mwema, sasa ni malaika nini? Muovu. Sijui mnanielewa vizuri. Kwa hiyo muziki ule niwaambia kwamba yani Lucifer alikuwa ameumbwa kwa madini mbalimbali. Yaani akiimba sasa hivi tunaimba mpaka sauti 4. Tena nne zenyewe nyingi tunaimba ufikii, tunahangaika. Mwingine ana sauti tu hadi 4 hizo unakuta unaimba umepiga hivi mishipa kama inataka kutoka hivi. Lakini yule jamaa alikuwa anapiga 12 na vinanda vipo humo humo na kila aina ya muziki. Akashuka nao huko. Ameshuka nao huku, ameharibu kila kitu. Na kama kuna kitu kinachoharibu ni muziki. Kuleta mapepo, kupandisha maruhani ni muziki. Utaniambia nimebakiwa na dakika ngapi? Kufanya nini ni muziki. Kwa hiyo huku mna muziki ile ya visengeli, sijui visingeli, mnajua wenyewe. Vigodoro. Kule Ugogoni wanapiga kweli vigodoro, wakivuna tu kwa heri. Sasa kule ukienda muziki ule ukipigwa, hii akili. Silisema jana kumpa Mungu moyo wako. Hii ndio senta ya maamuzi ambayo inajua mema na nini. Ukienda kule muziki ukidunda sana, hii inajiswitch off, yani inajifunga shwi. Wako. Kwa hiyo kule utazini pasipo kuelewa, unakuja kujielewa akili imeshafanyaje. Ndivyo shetani anavyoongoza, na akitaka kutaka kuharibu tu anadunda kwenye hayo muziki. Na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato linafundisha hata muziki wa Kiadventista.
Lengo sio kwamba tunataka msienjoy. Halo. Ila muziki wa kweli unaomtukuza Mungu, sio wa midundo huo. Huo unamtukuza shetani, unapandisha mapepo. Na ndio maana wale wenzetu, sijajua huko kama wapo sana, wakitaka waanze kunena wanaziita lugha za mbinguni. Shika laba sina ndala. Lazima wadundishe na muziki ya kutosha. Yona, nielewa vizuri. Lazima wadundishe muziki, wadundishe, wadundishe, kwa sababu usipodundisha huwezi kunena yale malugha hata ufanyaje. Ukiimba nyimbo kama wanazoimbaga kwaya ya Kibaigwa hivi. Mnaifahamu kwaya ya Kibaigwa hivi? Wakiimba zile kama wanazoimbaga zile za hivi zile. Zile yaani maruani hayo hayawezi kupanda hata ufanyaje. Ila ukitaka yapande unadunda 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 muziki, ukidunda kwa saa moja hivi, unakuta tu wewe mwenyewe umelewa. Yaani akili inafanyaje? Inalewa. Na huko kwenye vigodoro unakoenda kwenye disco unakuta kuna taa nyingi za njano, sijui za nani, zinamulika hivi, zinabadilishana mwanga. Zile pale lengo lake ni kufunga hii akili, uwezo wa kupambanua mema na mabaya, kwamba hiki nifanye, hiki nisifanyaje, nisifanye. Mwisho wa siku akili inafanyaje? Na ikishajifunga yani maana yake anasema kichwani akili ikikosekana unaoumia ni mwili. Mwili utaumia. Na vijana wengi sana tunapenda sema ibada dakika mbili itaniokoa.
Anayetafutwa anapatikana hapa. Kwa maana yake kila mtu atakapojenga swali kichwani mwake, asijenge kwa kumwangalia kijana fulani, aangalie nafsi yake mwenyewe kama yeye ndiye kijana anayetafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue Biblia katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na ule mstari wa 12. Aliyepata anaweza akasoma kwa utaratibu wa usomaji. Karibu.
Waraka
Waraka wa kwanza wa Petro. Mwenendo wa namna gani?
kati ya mataifa,
Kati ya watu gani?
ili iwapo
Sasa hebu achia kwanza hapo. Neno la Mungu linasema muwe na mwenendo mzuri. Hapo kwenye neno muwe, weka neno niwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema niwe na mwenendo mzuri
Niwe na mwenendo mzuri
kati ya mataifa.
Kati ya mataifa.
Kwa maana nyingine, kwa nini anasema uwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa? Ni kwa sababu hawa mataifa wanaozungumzwa hapa wanategemea mwenendo wako ili wao pia waweze kujenga mwenendo mzuri, kwa sababu hawana kwa asili, kwa sababu wao ndani yao huo mwenendo haujajengwa. Sasa ili mwenendo mzuri ujengwe unapokuwa kati ya mataifa, neno la Mungu linasema uwe na mwenendo mzuri kati yao. Hebu endelea. Singizia kuwa watenda mabaya,
wayatazamapo matendo yenu mazuri.
wayatazamapo matendo yenu ya namna gani? Yaani wanapowasingizia, wanapotoa shutuma, kitakachowathibitishia mwenendo wenu si maneno mengi, ni matendo yenu mazuri. Watasadiki kupitia matendo. Watasema pamoja na kwamba umesema neno hili juu yake, lakini hebu angalia nendo zake, angalia alivyokuwa anapita, angalia alivyokuwa anasema na kunena na kutenda. Tuna jambo la kumshtaki. Mwisho wa siku itadhihirika ya kwamba mwenendo wako ulikuwa ni mwenendo wa kupendeza na hawana pa kukushtakia. Bwana Yesu asifiwe. Watakapoyaona matendo yenu mazuri. Malizia.
Narudi nyuma kidogo. Wayatazamapo matendo yenu mazuri,
Wayatazamapo matendo yenu mazuri,
wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
nani Mungu. Anatukuzwa mwenye matendo mazuri. Ninatukuzwa mimi. Anayetukuzwa ni nani? Kumbe tunapotenda, tunapokuwa na mwenendo mzuri, sifa na utukufu zinamwendea nani? Mungu. Kitabu cha Mashauri, ujumbe kwa vijana, samahani, ujumbe kwa vijana sura ya 3 kurasa wa 30. Uovu unawekwa wazi, unafunuliwa kila unapotazama vyombo vya habari. Watu tunaona uovu unavyoendelea. Roho ya unabii inasema tunapaswa tuweze kumkaribia Mungu katika nyakati hizi, ili sisi tusije tukanaswa, tuwe salama katikati ya dunia iliyochanganywa na uovu. Kweli usiopingika ni kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao kila kona, kila kitu unachokitazama, kile unachokula, asilimia kubwa inatuelekeza kumtukuza adui, kumtukuza Lucifer kuliko kumsifu na kumtukuza Mungu. Na ndio maana tuliongea hapa katikati ya wiki hii, unapoangalia chochote, tulisema lazima ujiulize, hichi ninachokitazama kitaniongezea jambo gani? Ni jambo gani ninaloongeza? Kama ukiwa unasoma gazeti, hilo gazeti linakuongezea maarifa gani? Au unasoma udaku kila siku, au unasoma magazeti ya nini, ya sport, Sport Extra au Super Sport kila siku, kwa sababu ulimwengu umevutwa na maburudisho, na bahati mbaya vijana nao wamevutwa na nini? Ulimwengu umevutwa na mitindo mbalimbali za mavazi. Bahati mbaya na vijana wamevutwa na mitindo ya nini? Na niliwaambia hapa mabinti juzi, ukiona unatembea barabarani halafu miluzi ni mingi, sio kwamba wewe ni mzuri sana. Halo? Yes. Bali kuna namna umejiweka kuwatangazia ya watu ya kwamba wewe ni cheap, cheap material. Umeacha nyama zote nje, si ndio? Unapotembea huko wakikutazama wanaanza kujenga dhana vichwani mwao, wanasema huyu kwa namna anavyoonekana, wanatumia lugha ya maji mara moja, si ndio?
Maharage ya Mbeya.
Au maharage nini?
Ya Mbeya.
Maharage ya Mbeya, msamiati mpya. Maharage ya Mbeya ndio anakuwaje maharage ya Mbeya? Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, unapovaa hovyo, mavazi yako yamebana maumbo, halafu unaacha sehemu nyeti zinaonekana. Yule mwanamume umeshamjengea, umeshamtumia ujumbe kwenye akili yake kwamba huyu anasema mimi ni bidhaa rahisi kupatikana. Kwa hiyo pale kijiweni ukipita ukaona miluzi inaongezeka, wao wenyewe wameshaona kuna bidhaa inafanyaje hivi. Wale mamachinga wanaopita, si tunawaitaka kwa sababu wanauza nini? Bidhaa. Unaona machinga na bidhaa, machinga, na unambatiza na jina la bidhaa anayouza. Mwanadamu unamuita sufuria, wewe sufuria. Ndivyo ilivyo kwa vijana. Usidhani ya kwamba wewe ni mzuri sana. Hapana, umewatangazia ya kwamba mimi ni bidhaa rahisi, naweza nikapatikana muda wowote. Lakini ukivaa kinidhamu, hata wao wenyewe, nikawatolea mfano wale vijana ambao Walipomwona binti amevaa kwa nidhamu, wakaanza kuambizana, huyu ni mzuri lakini anaonekana mlokole. Huyu anaonekana ni mlokole. Siwezi nikamvunjia heshima yake. Hata namna ya kumchezea, namna ya kumwita hovyo, unaanza kujishauri. Lakini kama endapo kijana umejirahisisha, umejiuza kwa bei nafuu, unakosa thamani mbele ya jamii. Baadaye vijana tunakosa thamani, tunaonekana vijana wa hovyo, tunaonekana vijana wasiofaa. Kumbe ni kwa sababu tumekosa mwenendo wa namna gani? Mzuri. Fanya kazi, fanya ibada. Ukifanya mambo hayo mawili, kijana utafanikiwa kwa jina.
Hii ndio dunia tunasafiri nayo. Kila mtu kama ana mwili ana hiyo dunia. Kwa sababu tukisema tumemshinda mwovu, tumemshinda. Umemshindaje? Amesema huyu dunia yuko hivi, uko nayo. Sasa tumemshindaje mwili? Nenda Wagalatia ile sura, usikie huu mwili wanavyosema. Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 19, mstari wa 20, mstari wa 21, halafu ruke usome mstari wa 24. Hebu soma hapo usikie.
Galatia
Angalia hii dunia ya mwili inavyofanana.
19.
Wagalatia 5:19 hadi 21, halafu usome mstari wa 24.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Sikiliza, dunia ya mwili ikoje?
ndiyo haya: uasherati,
Moja, uasherati. Niambie, mtu asiye na mwili anafanya uasherati? Mbona mseme? Kwani ni ninyi? Sasa mbona mmekaa kimya? Sisi tunasoma Biblia huku. Matendo ya mwili ndio haya. Anachosema ni hivi, ni vituko vya dunia inayoitwa mwili. Moja, uasherati.
uasherati,
Mbili,
uchafu, ufisadi,
uchafu. Tatu, wanaosikia wa mafisadi, serikali inasema mafisadi, mafisadi. Ni huo mwili. Nne,
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu.
tano, sita, halafu Sasa kwa mfano ukiona wanagombana hawa watoto, wanagombana. Hiyo ni dunia ama sio dunia?
Dunia
Dunia inayoitwa dunia namba ngapi?
moja.
Namba 1. Du. Aha. Dunia namba 1. Kila mtu anayo. Kwa hiyo ukisikia mmeshinda, mmemshinda yule mwovu, maana yake umedhibiti mwili, hii dunia ya mwili. Wale tunaosoma kwenye Biblia, wale ambao wameenda mbinguni, namba 1 aliyesema alienda ni nani huyu?
You know.
Enoki, si ndio?
Yeah.
Naye alikuwa na mwili huu? Ama yeye waliupiga kazi? Ulienda mochwari ule mwili waliupiga kazi? Unakumbuka na Enoki? Alipaa kwenda wapi? Na lakini alizaliwa na dunia hii. Yaani dunia huyu ni zaidi ya polisi na FFU Na wowote wale. Hii ndio dunia namba moja. Na Ibilisi anatumiaga dunia inaitwa mwili. Mtu akikutukana unasema tukana.
Rekodi hicho utanirudishia.
Ukasema na wewe shenzi wewe. Nasema safi. Dunia mwili inafanya namna hii kama kuku anaogelea kwenye mchanga. Dunia. Nenda uchukua iba dunia. Hii dunia ndio imetaja yoyote. Kwa mimi hapo ndio atamalizia. Usipende dunia wala yaliyomo ndani. Ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakipo. Haya ndio yako ndani ya dunia, tamaa ya mwili. Namba mbili akasemaje? Rudi kwenye nani? Kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 2. Nenda kwenye ile tamaa namba 2 inayotokea dunia namba 2.
Ndio macho.
Tamaa ya nini?
Ya macho.
Ya macho. Kuna ambaye hana macho hapa? Wewe unaonaje? Uwe kipofu ili uondokane na hii tamaa ya macho. Mpaka wakasema macho hayana
Pazia.
Wale walioenda mbinguni wale macho yao walipelekaka wapi? Na walienda wakiona macho. Yaani nazungumza ili mtu yeyote asije akasingizia kwamba mimi macho yangu ni makali kama ya tai. Yanaonaka kuanzia Zanzibar mpaka na Unguja. Nani? Macho. Dunia gani rafiki? Wewe uko jirani na mimi hapa nimesahau kabisa. Dunia gani? Njoo rafiki hapa na macho yako. Rafiki. Leta macho hapa. Dunia namba 1. Dunia namba 2. Hawa na macho Kuna kijana mmoja ambaye aliwahi kuniambia akasema, Pastor, yani mimi ikija kwenye upande wa tamaa yani hata siwezi yani. Nikamwambia mko wangapi nyumbani, akanieleza. Huwa siwezi kusahau. Niishie tu hapo. Macho. Macho ni zaidi ya kuona, macho ina maana ufahamu. Ndio maana manabii waliitwa waonaji. Haishughuliki tu na kuona, inashughulika na kufahamu, kutafakari na kuruhusu ubongo wetu kutafakari yasiyofaa. Mwelekeo, macho na yote vinavyoingia kupitia milango ya fahamu vimetajwa. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za nini. Kwa hiyo ukiangalia unasoma nini, unaona nini, unafanya nini, unasikiliza nini, unagusa nini, unafanya nini, hivyo vitu vinaenda na akili inaumbwa vile, na ndivyo vinavyotoka. Ndio maana ukitaka moyo uwe safi, angalia unalisha kitu gani akili yako kwa hiari yako mwenyewe. Kwa hiyo miguu ikikupeleka mahala ambapo utafaidika kwa masuala ya wokovu, usiruhusu miguu ikupeleke. Kama ni mikono itatenda yasiyohusiana, usiruhusu mikono itende. Kama ni macho yasisome yasiyostahili kusoma, yasitazame yasivyoruhusiwa kutazama, masikio yasisikilize ambayo hayafai. Ni kwa kuziba hiyo mianya na kuona na kutazama na kuangalia na vinavyohusiana ndivyo vinavyotoka, kwa sababu unavyoangalia, unavyochunguza, unavyofanya hiki ndio vinaingia kwenye akiba, na vinavyokaa kwenye akiba huwa vinarudi nje. Kwa hiyo ndio anasema moja, tamaa ya nini? Mbili, tamaa ya macho. Tatu, kiburi cha uzima. Na hii sasa kiburi cha uzima ndio hii ndio dunia ambayo tunataka kuishinda. Kiburi cha uzima, kama ningetumia lugha moja, ni pale kila unachokifanya kinahusu nafsi. Kama ningetumia neno moja tu rahisi, yani kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili yangu mimi, hata kama itagharimu maisha ya watu wengine na hasara ya watu wengine, ili mradi mimi ninafaidika. Ndicho naweza kuzungumza the pride of life, kiburi cha uzima. Anasema hivi vyote viko wapi? Duniani. Moja, tamaa ya mwili. Mbili, macho. Tatu, kiburi cha uzima. Hivi ndio dunia, na ndivyo Ibilisi anavyotamani kupita. Kwa hiyo anaposema Naandikia vijana kwa kuwa mna nguvu, na neno la Mungu linakaa wapi? Ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Na akaeleza yule mwovu, kumbe sio yule unamwangalia nje, ila ni ndani yetu wenyewe. Ndio maana neno likikaa ndani tunashinda tamaa ya mwili. Kwa hiyo ukija kwenye tamaa ya mwili, habari ya ashki, ngono zembe, kwa maana ya uasherati, zinaa na nini, ulafi na ulevi, utakataa hivyo vitu. Si kwamba ukinywa vinababua, lakini kwa sababu unajua madhara yake na unaambia mwili haiwezekani. Ukija kwenye ushawishi ya zinaa, utasimama kama Yusufu ambaye alikimbia zinaa, Biblia inavyoeleza vile. Sio kwamba alikuwa mgonjwa, alikuwa ni kijana, unajua. Yaani Yusufu alikimbia zinaa akiwa kijana na hakuwa mgonjwa, alikuja kuoa na akazaa watoto. Yaani hatuwezi kuwa na kisingizio chochote, na sio wewe tu mwenye nguvu za mwili za ashiki ya ngono na wengine wote hawana, ila ni kwamba neno likikaa ndani linaudhibiti mwili. Kwa hiyo utasema hapana, lakini kwa sababu ya tamaa ya macho, maarifa yangu na ufahamu havitaruhusu kuendekezwa na vile vilivyochafua moyo wangu, ila tutasema hapana kwa yote yanayoharibu maisha yangu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu. Ubinafsi hautachukua nafasi katika hali ya maisha haya. Tutaishi kwa ajili ya watu wengine na tutafanya hivyo. Na Biblia inaeleza kwamba hapa ndipo Ibilisi anaposhindwa, na amesema vijana nimewaandikia wanaweza kushinda haya.